Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tumwangazie Haji Sunday Manara ambaye huyu kila mtu anamjua, ni msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia alishakuwa msemaji wa timu ya Simba, ambapo Haji Manara pia amekuwa ni mtu wa kuzungumza sana, kubwatuka. Nafikiri wengi mnakuwa mnamuelewa mambo mengi kwa akisema, ni mtu mchekeshaji, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akizungumzia sana kuhusu masuala ya mpira, hasa anapokuwa anakisemea klabu yake ambayo sasa yuko katika klabu ya Yanga. Juzi alizungumzia, jana alizungumzia kuhusiana na ishu ya kuondoka kwa ishu ya ujio wa Chama, lakini pia aliweza kuzungumzia ishu ya kesi ya Bernard Morrison pale CAS, ambapo mahakama ya usuluhishi michezoni CAS iliweza kutoa hukumu ya kesi ya Bernard Morrison, ambayo hukumu hiyo pia baada ya kutoka imeshtua mashabiki wengi wa klabu na wadau wa mpira hapa nchini Tanzania, hasa mashabiki wa Yanga, kwa sababu klabu ya Yanga iliweza kushtaki na kusema kwamba Bernard Morrison ina mkataba naye, lakini pia ilijihakikishia kwamba inaweza kushinda kesi hiyo kwa sababu ina uhakika kabisa kwamba ina mkataba na mchezaji huyo Bernard Morrison, lakini badala yake mambo yameenda tofauti kabisa ambavyo wao walitegemea, ambapo Bernard Morrison anaweza kushinda kesi hiyo na Bernard Morrison kuwa mchezaji huru na mchezaji halali wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ana mkataba halali na timu ya Simba. Kwa wao Yanga pia wamekubali kushindwa na wamekubali kwamba kweli haki imetendeka. Basi wameshauri tu mashabiki wao waendelee na mambo mengine na waendelee kufocus katika ligi kuu Tanzania bara ya NBC na wahakikishe kwamba anaweza kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo kutokea kuna tukio lingine limetokea ambalo Haji Manara ameweza kuliposti hili masaa kadhaa yaliyoweza kupita, na nimeona moja kwa moja sisi kama Real Media tunaweza kushare na wewe hapa. Sasa kabla ya kushare na wewe, nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media na kutufuata katika mitandao ya kijamii, na mitandao hiyo ni kama vile Facebook. Facebook unaweza kaandika Real Media, unatupata moja kwa moja ukisearch pale kwa jina herufi kubwa, lakini pia Instagram unaweza ukatupata kwa jina Real TV_online, na hapo ukija pia Twitter unaweza ukatupata kwa jina la Real TV. Hapo unaweza ukatupata moja kwa moja katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja twende kwa issue kamili ya Haji Manara. Nini kimemtokea msemaji huu wa Dar es Salaam Yanga Afrika? Kwanza ameposti picha ambayo ikimuonesha yeye akiwa na watu wawili. Mtu mmoja ni mtoto mdogo ambaye ameweza kukumbatia naye, amevaa begi huku ameshika koti, na mtu mwingine ni mtu mzima kidogo, mtu wa makamo ambaye naye pia ameonekana akishika sweta lake hapo katika hiyo video ambayo ina katika hizo picha ambazo zinaonekana. Kwa hivyo Haji Manara ameposti picha hizo, na baada ya kuposti picha hizo sasa kuna kitu ambacho ameweza kukiandika katika ukurasa wa Instagram, na kitu hicho ndicho ambacho tutakachoenda kukiangalia ambacho ameweza kukiandika bwana Haji Sunday Manara. Ameanza kwa kusema, mimi nakusomea tu hapa. Alfajiri ya leo ilikuwa ni time ngumu zaidi kwangu wakati nikimsindikiza airport binti yangu Hamida aliyeongozana na mama yangu wakielekea Istanbul, Uturuki, ambapo mwanangu huyu wa kwanza anaenda kuanza masomo yake ya chuo kikuu. Ukiachana nyakati mnazokuwa safarini, maisha yangu yote nimeishi na Hamida wangu popote pale nilipoishi. Sijui itakuwa vipi maisha bila mtu niliyeishi naye kwa miaka yake yote 18. Dada zangu mnakuja nyumbani mara kwa mara. Zamaradi Mketema, Aunt Ezekiel, Hamisa Mobetto, Batuli Actress na Mona Lisa na wengineo. Nimekuza lakini nimeumia. Nani atawahudumia juisi na maji? Nani atawakaribisha nyumbani wageni wangu kwa smile nzuri yenye biashara na furaha, bashasha na furaha? Hakika nimepigwa na chuma cha utosi. Nimemzoea mno mwanangu huyu wa kwanza kozi, walau wengine for time sometimes wanakuwa boarding school au kwa mama yangu huyu nipo naye mwenyewe always. Anasema kwamba okay, kwangu ni kuendelea kumwombea dua ili aweze kufikia malengo yake inshallah. Nitakumisi my lovely daughter, na chozi langu la airport ni ishara ya kutokuwa na ni ishara ya kukutaka ukasome uje kurusha ndege kipenzi changu. Kwa hivyo ameandika Allah bariki Habib.
Kwa hiyo hicho ndicho alichoweza kuandika katika mtandao wake wa Instagram Bwana Haji Manara. Hayo ndio maneno ya Haji Manara ambayo ameweza kuandika katika Instagram yake akimwaga mwanaye ambaye ameweza kwenda Uturuki na bila shaka amekwenda kusomea masuala ya urubani. Na hapa katika comment sasa, baada ya kuandika hicho, kuna mtu amecomment hapa anaitwa Ante Ezekiel ambaye amesema kwamba oh, Hamida wangu jamani, I know na tunavyomzoea maskini, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, aende salama akafanye kinachompeleka na arudi salama kesho na kesho kutwa, inshallah tujivunie Hamida wetu. Pole sana my love, najua ni ngumu sana will hiyo hiyo. Na mwingine amecomment pia Wolper ambaye amesema oh, inshallah my kaka. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya comment ambazo zinahusiana na Haji Manara ambaye amemsindikiza mtoto wake kwenda nchini Uturuki kwenda kusomea masuala ya urubani wa ndege. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea kuhusiana na Haji Manara. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane wakati mwingine, na hii ni Real Media. Bye bye, asante sana.